Wa Kikosi cha Usalama Barabarani Tanzania Wilbrod Mutafungwa amekiagiza Kikosi cha Usalama Barabarani nchi nzima kuanza msako mkali wa vyombo vya usafiri, mabasi, trekta, yakiwemo matela ya kukokotwa na wanyama ambavyo havina kiakisi mwanga na kuchukua hatua kali za kisheria.
Tanzania, ninachukua nafasi hii kwa ujumla wenu wote kuwapa pongezi za dhati kabisa kutoka makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani, hasa kwa kuitikia wito wa kuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya tamasha hili kubwa linaloongelea mambo ya usalama barabarani katika namna ya utoaji wa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni meya wa manispaa yetu ya wilaya ya Kahama, niseme tu kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga tunawapongeza sana kwa sababu Jeshi la Polisi wameweza kuandaa tamasha hili kubwa, na ikiwa ni hivi karibuni tu ambapo mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande IGP Camillus Wambura ametoa maelekezo kwamba tuhamasishe watu mbalimbali, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali, wananchi kwa ujumla katika ngazi ya mikoa, katika ngazi ya wilaya, kuhakikisha kwamba wote tunaweka mezani na kufanya majadiliano kuhusiana na swala la usalama barabarani katika himaya zetu, kwamba tuligeuze swala la usalama barabarani kama ajenda ya kitaifa. Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani, mkakati wetu wa kwanza kabisa katika kudhibiti matukio ya ajali nchini ni mkakati wa uelimishaji jamii. Ndio maana kuna dawati la uelimishaji makao makuu ya traffic, lakini kuna dawati la uelimishaji katika nafasi ya mikoa, ngazi ya mikoa na ngazi ya wilaya. Kupitia mkakati huu namba 1, ndipo askari wote wa usalama barabarani wanakuwa na jukumu la kuelimisha jamii kupitia makundi mbalimbali kama hivi ambavyo tunafanya hapa, lakini kuelimisha jamii kupitia vyombo mbalimbali vya habari kama television, kama radio, lakini pia kupitia hata mitandao ya kijamii kuhakikisha kwamba elimu ya usalama barabarani inaenea kote nchini katika lengo la kuwabadilisha makundi mbalimbali ya watumia barabara waweze kuwa na matumizi ya barabara ambayo yako sahihi, ambayo wakiyakamilisha tunaweza kwa namna moja au nyingine kutokomeza ajali za barabarani. Kama ambavyo inaeleweka hapa duniani, wananchi tumeumbwa wengi, na wananchi hawa wametawanyika katika maeneo mbalimbali. Huko kote walikotawanyikia, wanatakiwa kusafiri kutokana na shughuli mbalimbali za kiuchumi, shughuli za kisiasa, shughuli za kijamii, kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Wanaposafiri katika maeneo mbalimbali, usafiri pekee wanaotumia ambao unachukua Watanzania wengi, unachukua watu wengi, ni usafiri wa barabarani. Wanaoangamia zaidi kwa kupoteza maisha na kupata majeraha ni madereva wanaoendesha pikipiki. Ukiangalia madereva wanaoendesha pikipiki wote ni vijana. Kama hao ndio wanaoathirika zaidi na matukio ya ajali nchini na wote ni vijana, ina maana gani? Ina maana kwamba taifa linapoteza nguvu kazi.
Naamini vifaa hivi tunavyo kwenye magari, namna ya kuzima moto tumeona hapo.
Nichukue nafasi hii kushukuru waandishi wa habari kwa kuwa wamenipa nafasi ya kuzungumza kidogo kuhusu kazi yetu ya mabasi.
Kwa hiyo tukawe walimu, sisi hapa ni wawakilishi wachache wa Watanzania, naomba tukawe walimu, tukawaelekeze wenzetu madereva, wamiliki pia wa vyombo vya usafiri na usafirishaji.
Ni kweli kwamba tuna changamoto nyingi katika uendeshaji wa mabasi yetu, lakini moja ya changamoto tulionayo kubwa kwa sasa ni leseni,
Okay, Mheshimiwa mgeni rasmi, tupate salamu.
na sisi tunajaribu sana kuzungumza na LATRA, kuiomba LATRA ifikie wakati itakapoweza kufanya tafiti zinazofaa, zinazotosha kuona sasa umuhimu wa kututambua sisi wamiliki wa mabasi tuliopo kwa sasa hivi, ili waweze kutuendeleza, waweze kutufanya tuweze kufanya kazi yenye tija kwenye taifa letu, kuliko kuwa na ushindani mkubwa katika maeneo yetu ya kazi, kwa kuwa LATRA mpaka sasa hivi leseni zinatolewa ovyo ovyo bila kuzingatia idadi ya abiria katika maeneo husika.
Kuna salamu kutoka kwa Chief Kashinje Makoe, tupate salamu kutoka kwake na baadaye tuendelee na ratiba yetu. Chifu, karibu sana, karibu sana. DJ, weka wimbo wa Kisukuma. Najua chifu wetu ni Msukuma. Wimbo wa Kisukuma hapo, msogeze taratibu kabisa chifu. Anapiga saluti namna hii. Asante sana. Makofi yako wapi jamani? Chifu anamwaga saluti. Karibu sana chifu wetu. Karibu.
Niiombe LATRA, niwaombe viongozi, hekima itumike kuliko kutugombanisha kwenye eneo la kazi.
Zuia ajali. Karibu sana.
Tufike wakati ambapo mabasi yetu yatasafiri kwa uwiano wa abiria walioko katika hilo eneo.
Mwatela batata na bamayo
Hata hivyo, mpaka sasa hivi tumezidi kuiomba LATRA kusitisha leseni katika maeneo muhimu ambako sasa wamiliki wa mabasi wameweza kufanya vizuri, wameweza kufanya kazi yao nzuri na kusababisha
mlimhala mwatela bahomisa ise atukamanile ukusoma tukachelewa tulembela mashing'onda. Mheshimiwa, shikamo.
huduma kutolewa kwa kila wakati 24 hours. Hakuna haja ya kwenda kutangaza tena kitalu hicho hicho unakitangazia tena watu wengine kuja kufanya kazi katika eneo hilo, kwa sababu tunaharibu mitaji ya watu.
Hamjambo. Pole na safari baba. Unene lolo nalolomba uwelelwa twambilije kubupande wa waheshimiwa lelo wizaga twizaga kutulombela upande wa Tanzania yose na nje ya Tanzania iyajali jakwelile no nalilomba lolo giki uwelelwa tulabate noisa baderefwa n'abamiliki n'abamakolo n'abene bangalile akashiminzile kiswe teyoshiminze tusoka tolomba lolo bupande wa mizimu eke atokonomba kang'alang'ayi emhende tonomba mhende esukuma tolomba sukuma.
Watu wengi wanafilisika. Unakuta mtu ana staff leo anaenda kununua Tata, lakini kwa kuwa hajui jinsi ya uendeshaji wa mabasi ulivyo, anakwenda kupambanishwa na magari na kampuni zingine kubwa kubwa kwenye barabara moja, anafilisika. Unakuta yule mtu anabaki anadaiwa, majumba ya watu yanauzwa na bado anashindwa kulipia ile gari. Kwa hiyo niiombe LATRA kuzingatia idadi ya mabasi katika barabara zinazopewa leseni. Leseni zitolewe ovyo ovyo, leseni zitolewe kwa uwiano wa eneo, ili tufike wakati sasa biashara hizi zifikie kiwango cha juu katika wale wamiliki waliopo kwa sasa hivi.
Za barabarani, kwa sababu sisi wamiliki ndo tunaowapa jeuri kubwa madereva ya kusababisha wakimbie spidi kubwa, kwa kuamini kwamba gari lako likiwa la kwanza kufika ndo unapata abiria wengi kwa wakati. Lakini kumbe sisi ndo tunachochea zile ajali, na ajali zikishatokea ndo tunawageukia madereva. Ndugu zangu, mimi niseme na wamiliki, wamiliki ndo tunatakiwa tufanye kazi kubwa kwenye hili jukumu. Tuwaeleze madereva wetu kwamba kinachotakiwa, riziki yako imepangwa na Mwenyezi Mungu. Hata ungelikimbia spidi 200, kama Mwenyezi Mungu amepanga kituo cha Kagongo usipata abiria, huwezi kupata.